Fans wangu, mambo vipi? Poleni sana kwa majukumu, kwa wale ambao wanatoka kazini, poleni sana. Haya vipenzi vyangu, tunaendelea pale tulipoishia. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii au ndo mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia channel hii au video hii na unataka kujua video iliyopita tuliweza kuonyesha kitu cha aina gani, unaweza ukaenda nyuma ukaangalia video ya kwanza na ukajua wapi tuliishia na tunaendelea sehemu gani. Na pia unachotakiwa kukifanya kama ni mara yako ya kwanza, ubonyeze hayo maandishi yako chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Kuwa mjanja, kuwa wa kwanza kwenda na wakati. Subscribe channel ya TZ Fashion ili uweze kujionea mishono ya aina mbalimbali, mishono mizuri, mishono ya vitambaa, vitenge, kanga, gubeli, yani tunachanganya kila kitu. Hatujali mwanamke wala mwanaume. Tunachokifanya tunaweka mishono iliyo bora, mishono ya watoto yote utaijionea hapa. Haya mpendwa wangu, pale tulipoishia tulikuwa tunaonyesha vitambaa vizuri, vitambaa vikali pamoja na mishono yake. Kwa hiyo tunaendelea pale season 2, yani hii hapa. Tunaendelea pale tulipoishia. Kwa hiyo tutaweza kujionea hiyo mishono ambayo ya vitambaa na ni mishono gani ambayo ni mizuri. Tulikuwa tuna deal sana na mikono, lakini siku ya leo tunaweza kudeal na vazi zima, yani jinsi gani ya kuweza kudesign hilo vazi ambalo unataka kuvaa na pamoja na kuangalia rangi za kitambaa ambacho unakiweka. Haya jamani wapendwa wangu, msisahau tu kuweza kuweka comment, like na share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia waweze kujifunza, waweze kujua aina mbalimbali ya mishono mizuri ambayo tunaiweka hapa. Haya wapendwa wangu, twende tukaangalie mshono wetu wa kwanza. Mshono wetu wa kwanza ndio huu hapo, ambao ni koti pamoja na suruali yake. Hiyo koti unaweza kufunga au usiweze kufunga, ukavaa tu na vest ndani na ukawa unavutia sana. Wow, it is amazing dress jamani, hilo dress ni zuri sana. Wenyewe hapo taa hapo wenyewe mnaona hilo dress ni zuri na linapendeza, mtu yote anaweza akavaa na akawa amevutiwa sana katika dress hilo hapo. Haya mpendwa wangu, twende tukaangalie dress hiyo hapo, na hiyo pia ni koti ambayo unaweza kuvalia na suruali kwa chini na ukawa umependeza sana katika vazi hilo, na unaweza kutokea na vazi hilo sehemu kokote kule, haitajalisha umeenda, umetoka wapi, umeenda wapi. Kwa hiyo ukivaa aina ya vazi kama hilo unakuwa umetoka, yani umetokelezea ile mbaya. Kwa hiyo mpendwa wetu, tukaangalie kuna mavazi hayo ambayo plaining, lakini yameweza kuchanganywa na kitambaa pembeni, mikono pamoja na chini. Huku tunaona hiyo dress ilivyokaa, imekaa vizuri sana. Na pia katika dress inayokuja hiyo hapo ni dress ya maroon. Jamani, maroon ni color moja nzuri sana. Yani ukitoa white jamani, weka maroon. Maroon ni color ambayo jamani inampendeza mtu. Yani maroon haichaguagi mtu. Kwanza unavovaa maroon unakuwa unapendeza sana. Na unavovaa maroon unakuwa yani una look so beautiful. Yani unakuwa unapendeza sana. Na ndio maana hata nikawaambieni katika mavazi ambayo mtu anataka kuchagua, chagua sana mavazi ambayo hayana mambo mengi. Kwa sababu utakapokuwa unavaa nguo ambazo zinakuwa zina mambo mengi, unakuwa na wewe pia haupendezi. Kwa hiyo hivi ni vitambaa jamani. Hivi vitambaa ambavyo nimeviweka hapa ni vitambaa vipya kabisa na ambavyo vitambaa ambavyo vimeweza kutoka. Na hivi vitambaa jamani ni original. Material yake ni material mazuri ambayo sio ya joto. Material yako very classic. Unajua maana classic jamani, yani ni very classic. Hizi nguo ambazo naziweka hapa ni nzuri, kwanza ni nzuri, ni nzuri sana. Kwa hiyo nahitaji komenti zenu nyingi sana katika video hii na video yetu ya kwanza ambayo imepita, kwa sababu video ya kwanza ndio ilikuwa ni ya kwanza ya kuweza kuonyesha vitambaa. Kwa hiyo tunaendelea season 2, na baada ya hapa tutaenda next step ya kuweza kujionea mavazi ya aina nyingine. Kwa hiyo hapa tunamalizia vitambaa. Kwa hiyo hivi ni vitambaa vyote nilivyoviweka hapa wapendwa wangu, ni vitambaa vipya kabisa, na hiyo mishono ni mishono ambayo yani iko very classic. Japokuwa unakuta mshono unakuwa unajirudia, lakini hata kama mshono unakuwa unajirudia, lakini unakuwa na staili nyingine kabisa yani. Kama mfano hiyo hapo nguo. Hiyo nguo tunaizoea kwamba ni nguo ya simple, lakini hiyo nguo jamani wapendwa wangu, hiyo nguo ni nzuri. Hiyo nguo ni amazing. Yaani hata kala yake wenyewe hapo mnaona. Kwa hiyo katika hizo rangi za nguo hapo kuna rangi nyingi nyingi, lakini nimeweza kuweka rangi hizo mbili hapo. Kwa hiyo ni rangi nzuri sana.
Haya, twende katika vazi hilo hapo. Yaani nimeweza kuwekea mfano wa suruali pamoja na shati yake siku ya leo. Kwa hiyo tutaweza pia kujionea mavazi hayo, na pia nahitaji comment nyingi sana katika mavazi hayo ambayo yamepita hapo, ambayo ni ya suruali pamoja na trouser yake kwa chini. Na pia kuna hiyo hapo. Yaani ukivaa hiyo kwanza unakuwa look so smart. Pili una look like amazing. Yaani mtu akikuona anaona kama ni mdada fulani hivi ambao mwenye heshima zake. Yaani jamani, unapokuwa unavaa nguo, angalia na nguo ambayo unaivaa. Kwa hiyo nguo unapochagua na unachagua na nguo rangi pamoja na nguo unayovaa. Usivae tu, na pia unaangalia je, una match kwa kiasi gani. Kwa hiyo kama mavazi ambayo nimeweka hapa, mwendelezo wa video ya kwanza, nimeweza kuweka suruali pamoja na mashati yake kwa juu. Ni mashati mazuri na hizo ni nguo nzuri na zinapendeza. Na kama nilivyosema jamani, lesi ni vazi zuri sana. Yaani ukiwa unachanganyia kitambaa au kitenge ambacho unaweka lesi, jamani lesi sikwambie mtu. Lesi inamvutia mtu yoyote. Yaani lesi ni vazi moja zuri sana katika kunogesha nguo yako. Kwa hiyo inapokuwa ni kama kionjo, ni kama yani inaboresha zaidi, inaweka mvutio katika vazi lako unapokuwa umechanganyia na vazi la lesi. Vile vile pia kuna mavazi ya vitenge, lakini pia vitenge ni vizuri na vinapendeza. Hebu cheki hiyo nguo hapo, ni simple, mikono mikubwa, lakini ni simple ambayo yani everyone anaweza akaivaa. Hebu look na hiyo nguo hapo, mikono yake ilivyokaa, mikono ni mizuri na inapendeza. Kwa hiyo tunapokuwa tuna upload video hapa, unatakiwa kuangalia namna gani ya kuweza kudesign nguo. Kama hiyo unakuta hapo chini ilivyokaa, namna chini hapo ilivyokaa dress pamoja na kifua chake kilivyokaa, inakuwa ni so amazing. Jamani, hiyo ni skirt na blouse, lakini angalia skirt na blouse chini kuna lesi. Kwa hiyo jamani, asiwaambieni mtu jamani, lesi sasa hivi imekuja on top. Yaani lesi sasa hivi inaanza kubamba. Kwa hiyo yani kama wewe bado umepitwa, mpendwa wangu, utakuwa yani umeweza kunogesha sana katika vazi lako. Hivyo mpendwa wangu, katika mishono ambayo nimeweka hapa, naombeni comment nyingi sana, naombeni like, naombeni pia mshare video hii, na pia shukrani sana kwa wale ambao wana support channel yangu. Asanteni sana, Mungu awabariki, endeleeni kusupport ili muweze kupata mambo mazuri ambayo tutakuwa tunawaekeni hapa. Maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri ya kisasa kabisa ambayo inayotoka. Kwa hiyo kila wiki inakuja na mambo yake. Wiki hii kama nilivyowaambieni katika wiki iliyopita, niliwaambieni kwamba wiki ijayo kutakuwa na mavazi mengi sana ya vitambaa pamoja na vitenge, na hivyo ndio vitambaa ambavyo vimeweza kutrend pamoja na mishono yake. Kwa hiyo mishono ni mizuri, hata vitambaa vyenyewe hapo mnaona, yani ni very classic, vitambaa ambavyo haviboi, vitambaa ni vizuri sana katika hizo dressing ambayo nimeweka hapo tight, mishono ya tight, mishono ya abaya, mishono ya kumwaga, mishono ya nguva, mishono ya aina tofauti tofauti, yote tunaweza kukuwekea hapa. Hivyo mpendwa, mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba nahitaji comment, nahitaji like na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. So guys, tukutane next video, niwatakieni siku njema. Bye bye.